Naitwa Amambi Gamwewe, ni mshabiki wa timu ya Mbeya City Council Momboi ukina MWAISA. Kwa kweli ndo matokeo, lazima tukubaliane kwamba wenzetu wameshinda, lakini timu ijayo ni ya kwetu pia. Ngoja tusitake tamaa. Pia makocha pale walipokosea inabidi wafanye marekebisho wakati ujao, na sisi wanaambia tusizalilike, kwa sababu tunaenda kuambia nini Waha huko, ni aibu huko mtaani. Tutaishije sisi mtaani sasa? Wanyakyusa sisi mabagwi tupo tukuchoka loli.
Okay, kwa majina anaitwa Mwalimu Waziri Mbugi. Mchezo wa leo kwa kweli ulikuwa ni mchezo wa kimbinu. Timu zote zilijiandaa na kila timu ilijaribu kuheshimu mwenzake. Na ndio maana kila timu ilicheza sana chini kuliko kushambulia. Lakini niseme yote ya yote, niseme mwalimu amejitahidi kufanya mabadiliko kipindi cha pili mpaka tukaweza kupata goli moja ambalo limetupa pointi 3, lakini mechi haikuwa rahisi. Mimi naamini mwalimu arudi kwenye kiwanja cha mazoezi kwa ajili ya kufanya marekebisho zaidi. Ushindi wa goli 1-1 nyumbani nao sio mzuri sana, lakini kwa ujumla second half timu imecheza vizuri. Eneo la defense pamoja na eneo la ushambuliaji. Kwa sababu umeona kama leo mwalimu amecheza na back 3, kitu ambacho timu imecheza sana chini kuliko kushambulia. Kitu ambacho tunakosa ubora wa Mgunda kwa sababu anakosa yani inside 10 ya kumshambulia kwa ajili kufanya mashambulizi vizuri. Kwa hiyo niseme maeneo haya mawili mwalimu afanye marekebisho. Kwa sababu kama ameweza kuchezesha beki watatu wakati tuna kiungo mkabaji ambaye angeweza kutusaidia kulainisha timu katikati kwa maana midfield. Hii imetusababisha timu icheze nyuma sana. Kitu ambacho naamini mwalimu akifanya marekebisho haya maeneo timu inaweza kuwa bora zaidi. Kuna wachezaji pia wapo bado ambao wanaweza kucheza maeneo hayo ukiachana na kuleta mchezaji mwingine. Kwa hiyo mwalimu afanye mazoezi na kuweza kuwaamini watu kulingana na position zao.
Jina naitwa Almas Juma kutokea pande za Ujiji. Aisee, tunashukuru sana kwa ushindi wa leo, maana timu yetu inapobaki ligi kuu tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na msingi unauanzia chini, maana tumepata pointi 3 siku ya leo, tunajipanga na mechi inayofuata tunaweza kufanya vizuri.
Kuna vitu vingi vimetokea kwenye mchezo tumeweza kuona. Kwa hiyo tayari tutapata siku ya kufanya solve problem ya last game. Kwa hiyo tutakuja siku ya pili kujiandaa kwa mchezo unaofuata. Kwa hiyo lazima tupate time ya kuweza kusolve matatizo ambayo yametokea kwenye mchezo huu. Alafu siku inayofuata ni kujiandaa na mchezo unaofuata. Ligi ni ngumu, timu zimejiandaa. Kwanza ukiangalia timu nyingi zimefanya usajili mzuri na zimejiandaa. Ukiangalia Mbeya City imekuja mabadiliko makubwa, imetoka championship imepanda. Ukiangalia sasa hivi inafanya vizuri. Timu nyingi ukiangalia Mtibwa, ukiangalia wapi, ni timu nyingi zimejiandaa. Kwa hiyo usipojiandaa nawe vizuri, na maana hata nyumbani unaweza kupoteza. Kwa hiyo unakuta kupata ushindi mdogo pia lazima ni sehemu ambayo lazima itatokea, kwa sababu kulingana na timu zilivyo zinavyokuja kwenye maandalizi mazuri. Kwa hiyo ligi imekuwa ngumu, ushindani umekuwa mkubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kujiandaa, kuweka mikakati mizuri kuweza kupata pointi 3 kila mchezo. Sasa nimefurahi kuwaona na nawapongeza kwa hilo, lakini pia vile vile ni wakaribishe mechi ijayo tarehe 28 Ijumaa tutakuwa tuna mechi hapa na Dodoma. Kwa hiyo waje kwa wingi kutusupport, kwa sababu tunategemea wao kuja kwao, sisi tunapata hamasa kubwa ya kufanya kazi katika uwanja wa mazoezi, kwa hiyo uwanja wa mechi. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi.
Nashukuru kwa mechi imeisha, tumefungwa ni kwa goli moja, tumeyakubali ni matokeo. Ukiangalia mechi ilikuwa ni nusu kwa nusu, ilikuwa ni mashambulizi ya kupasiana. Bila shaka tumeona, lakini wametufunga goli ni la set piece, ni uzembe tuliofanya mbele ya wachezaji wangu, hatukuziba njia, ametokea steka amefunga. Kwa hiyo ni yote ya yote, ni wapongeze ni wapinzani wangu, tumekukubali ni matokeo ni ya leo. Yani unapokuwepo nyumbani lazima, yani unapokuwepo away mpinzani wako unahitaji ni ya kufuata jinsi unavyotaka. Sasa si tuliwini kuwaleta ni mashujaa, ni ambapo kwenye mfumo wetu tunaoutaka, na ndio maana uliona tumezitengeza chance nyingi, lakini vile vile tumepiga, lakini hatufanyi. Na ndio maana nimesema mwanzo hii mechi ilikuwa ni ya ufundi, lakini ni mwisho mwisho sisi tumefanya ni mistake moja, ni wapinzani wetu ni wametuadhibu. Kwa hiyo ni yote yote hii mechi imeshakwisha. Kwa hiyo ni akili yetu muda huu tunajipanga zaidi kwenye mechi yetu ya Tanga. Mechi ilikuwa ni nusu kwa nusu. Kwa hiyo hatukuwazidi sana wao wala hawakutuzidi sisi. Kwa hiyo ilikuwa mtu mwenye bahati yake ni siku ya leo ndio ni angeondoka na point 3. Kwa hiyo ni yote yote ni wapinzani wangu wamepata bahati. Unajua sisi tumefanya ni mistake moja ni wameitumia. Bila shaka tumeiona mechi yote. Mechi ilikuwa ni nusu kwa nusu. Sisi ilikuwa tunaweza kuondoka na point 3, hata wao vile vile ilikuwa wana uwezo ni wa kuondoka na alama 3.